Mimi nataka tugusie hili pia, lakini na nikielekea huko kwenye kuweka nukta kwa upande wangu.
Yeah.
Young Africans wanaonekana wametupilia mbali bwana ofa ya mchezaji wao Clement Mzize dhidi ya Wydad Casablanca. Walituma ofa mara ya kwanza, walituma tena ofa mara ya pili, nasemekana imetumwa tena nyingine, Young Africans wameitupilia mbali. Young Africans na Mzize wanataka nini hawa watu?
Wajua watu wa Yanga wanaweza katuona sisi ni wabaya sana. Yaani unajua watu wa Yanga wanatuchukia sana tukisema bwana Clement Mzize auzwe. Hawataki hata kusiona kama vile wanatuchukia mno.
Mnaharibu dili.
Yani kama vile tunataka labda yani tunataka wachezaji wazuri waondoke kwao alafu wao wabaki empty, yani hawana kitu. Sio vizuri. No, hapana. Kwanza duniani hakuna mchezaji asiyeuzwa, hilo la kwanza. Lakini pili, Clement Mzize ni mchezaji wa Young Africans na ana mkataba na Young Africans. Yanga wana haki kabisa ya kimsingi ya kugomea usajili wa Clement Mzize na kumuuza Clement Mzize. Lakini kwa nini sisi tunataka Clement Mzize labda aondoke Tanzania aende akatafute changamoto nyingine? Kwanza ni maslahi yake binafsi. Kama Yanga wanaweza wakampa maslahi ambayo Esperance de Tunis labda na hizo klabu zingine pia zimeonyesha nia ya kumtaka na kumpa hiyo fedha nyingi ambayo anaweza akapewa na hao wengine, wanaweza wakambakisha. Sio vizuri. Lakini kama hawawezi kumpa fedha ambayo anaweza akaipata nje ya Young Africans, wamwache aondoke. Kaka, maisha ya mpira wa miguu ni maisha mafupi mno. Sio vizuri. Leo Mzize ana kiwango bora, unamuona pale watu wanacheka wanamfurahia. Siku akiwa na kiwango kibovu Clement Mzize, uwezo wake ukapurukutika, zile hela ataziona kwa tochi, atazimulika hivi kwa tochi. Ndio mwisho wa siku zinakuja lawama, yanakuja malalamiko ya kwamba unakuta mchezaji alikuwa na kiwango kizuri, alikuwa na kiwango bora sana, lakini anakufa nini? Anakufa maskini. Sio vizuri. Sasa kwa mifano ambayo imetokea huko nyuma kwa wachezaji wengi ambao waliopita na kadhalika, sisi tukiona hivyo tunaona ni bora Clement Mzize atoke aende akachukua huo mzigo mkubwa. Ila kama Young Africans watalabu, Yanga bado inalisha wakubwa wengine. Brother, narudia tena kusema hakuna klabu yoyote Tanzania inaweza ikawekeza uwekezaji mkubwa kuzidi nchi kutoka kaskazini eti kusema kwamba tukompiti nao kwenye level kubwa ya kushindana kwenye mataji. Hakuna. Yaani hata ubakisha hao wachezaji wako ambao wanasema eti wewe sijui ni master, sijui ni nini. Msimu uliopita Young Africans alimbakiza Aziz Ki, akambakiza Chama, akabaki sijui na Musonda, akabaki na nani. Lakini kilichotokea klabu bingwa mimi na wewe tunakifahamu. Walishia hatua gani?
Kwenye makundi. Na walikuwa wanatafuta goli tu katika dimba la Mkapa. Ushindi tu wa goli moja.
Walishia hatua gani? Hatua katika msimu ambao hawakutegemea kwamba watafika mbali kwenye mashindano makubwa. Wala hawakuwekeza nguvu, sijui tumbakishe nani, sijui tufanye nini, tufanye nini. Young Africans walifika finali ya CAF Confederation Cup. Young Africans walimwachia Fiston Kalala Mayele akiwa bora wa moto, unakumbuka?
Okay.
Young Africans wakaenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika, wakafika hatua ya robo finali. Uongo kweli?
Walitolewa tena dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Tena kwa dhuluma. Young Africans na Mamelodi Sundowns.
Kwa dhuluma tena.
Yaani najaribu kukutengenezea mazingira kwamba kumuuza mchezaji sio dhambi. Unaweza kumuuza mchezaji na ukafanya vizuri, na usimuuze mchezaji usifanye vizuri. Yaani wewe kumbakisha mchezaji haimaanishi kwamba eti wewe ndio utafanya vizuri. Kama imekuja ofa ya maana nzuri na inaweza ikakuboost kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ipokee, muuze. Kwa binafsi kwangu mimi nafikiri Young Africans kama wanaletewa ofa nzuri alafu wanakataa eti tu kwa sababu labda wanamwacha Clement Mzize ni mchezaji muhimu kwenye kikosi, ni bora, eti ili wafanye vizuri sana kwenye mashindano labda ya kimataifa na kadhalika. Kaka, na kuhakikishia mimi sikubaliana nao 100%. Bila ya Clement Mzize, Young Africans wanaweza kafika hata robo finali. Bila ya Clement Mzize au bila ya mchezaji mwingine yoyote, Young Africans wanaweza katoboa wakafanya vizuri kimataifa. Unaweza kubaki na Clement Mzize na ukabaki na wachezaji wako bora, alafu ukakataa hizo fedha zinazokuja mezani na still usifanye vizuri. Kwa kwangu mimi nafikiri Kwa sababu mashindano ya CHAN yanaendelea kumtengenezea thamani zaidi Clement Mzize. Kama ofa nzuri ya maana inakuja Young Africans, wamuuze Clement Mzize, hatuwalazimishi. Ila binafsi kwa mtazamo wangu mimi naona kabisa biashara inapaswa kufanyika, kwa sababu Young Africans pia moja kati ya sehemu ya vyanzo vyake vya mapato ni kwenye kuuza hao wachezaji. Sijui umeelewa vizuri. Kwa binafsi mimi naona wamuuze Clement Mzize. Wamuuze kwa sababu hata akibaki Clement Mzize, sio kwamba Young Africans wanaweza kaenda kachukua klabu bingwa barani Afrika. Bado kuna mlima mrefu sana kuweza kuchukua taji la klabu bingwa barani Afrika.
Kwa kama Yanga akichukua klabu bingwa barani Afrika msimu ujao ni kama bahati nasibu kwa upande
Bila shaka yote, yani Yanga, Simba wakichukua klabu bingwa barani Afrika na klabu yoyote kutoka Tanzania ni bahati nasibu.
Zali na mentali.
Yani ni zala la mentali, yani hawana kwenye hicho uwekezaji, ndugu yangu tusidanganyane. Hawana uwezo wa kuwekeza zaidi ya nchi za kaskazini. Kaka wenzetu wanatoa hela. Sio vizuri. Hakuna klabu inaweza kusajili hapa mchezaji wa bilioni 3, bilioni 4, hakuna, tusidanganyane. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo sijui wao wanafikiria nini. Labda wao wana uamuzi sahihi zaidi. Tusubirie tujue nini ambacho tutakachokiamua. Lakini kama itatokea wamemkatalia Clement Mzize kuondoka na Clement Mzize akakubali kubaki hapa, trust me, ikitokea kwenye maisha yake yote akakosa tena dili ya namna hii, asije kulia mbele ya Watanzania, tutamkaanga.
Mimi nataka nimalize na hili hapa na niweke nukta hapo kwa hii leo.
Malizia.
Wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club wanahusishwa na kwenda kumsajili mchezaji Seleman Mwalimu, Mtanzania huyo ambaye
Malizia mwisho. Ndio. Sio anahusishwa, dili ishakamilika bwana, ishaisha hiyo. Dili ishaisha hiyo, achana nayo kabisa hiyo dili ishaisha. Suleiman Mwalimu ni mchezaji wa Simba na atacheza Simba msimu ujao kwa mkopo wa mwaka mmoja kwa dola 100,000. Subira vizuri. Kwa Clement Mzize, nani Suleiman Mwalimu atacheza Simba. Na ndio maana nikakwambia safu ya ushambuliaji ya Simba msimu ujao. Is danger my brother. Ni hatari. Ni hatari. Suleiman Mwalimu, Steve Desse Mukwala, Jonathan Sowah, Young Africans, Celestine Yakuwa, Prince Dube na Andy Boyle. Naenda na safu ya ushambuliaji ya Simba kaka.
Nadhani kuna kitu gani atakachoenda kuja kukiongeza Seleman Mwalimu ndani ya Simba?
Kwanza ni mzawa. Pili katoka nje kwenda kupata exposure. Na watu tena hapa tena umekuja swali zuri sana. Na watu wanapaswa kutofautisha kati ya Clement Mzize na Suleiman Mwalimu. Clement Mzize kaisha prove akiwa timu kubwa. Ile pressure, mazingira yote yale ya pressure na kadhalika, kaisha kutana nayo. Suleiman Mwalimu ukitaka kujua kwamba ni mchezaji ambaye akili yake inafikiria mbali zaidi, akiwa Fountain Gate, mimi nakuhakikishia alifuatwa na vilabu hivi vikubwa. Lakini aliopti kwenda wapi? Kwenda Morocco, Wydad Casablanca, kwenda kugombea namba. Akitokea wapi? Fountain Gate, ambapo hakuna pressure, alikuwa amerelax, anacheza, anapata namba kila kitu.
Na
Kama ni hivyo na anafunga, kama ni hivyo singekubali kubaki zake pale pale. Lakini katoka kwenda kujifunza. Kule pamekuwa pagumu. Wydad Casablanca chini ya Mohamed Ben Hashim kumwanzisha Suleiman Mwalimu kwenye kikosi cha kwanza imekuwa ni ngumu. Sio vizuri. Kwa ilibidi bwana mdogo na yeye aombe nafasi ya kutoka pale Morocco kwenda kutafuta changamoto nyingine, yani at least apate hiyo game time. Na moja kati ya klabu ambayo imeonyesha nia ya muda mrefu ya kumhitaji ni Simba, na Mwalimu Fadlu Davids mwenyewe ndo anamuhitaji. Kwa sababu ni nyumbani, ni sehemu ambapo naweza nikaenda na nikapata nafasi, nimepazoea, ni comfort zone, ngoja niende. Na bado sina mkataba, kwa sababu bado ujue bado ni mchezaji wa Wydad Casablanca na ana mkataba. Yaani kuja kwake huko anakuja kwa mkopo kujiongezea, yani anakuja kujiongezea thamani. Kwa mfano kama akifanya vizuri zaidi,
Wydad anachukua mali yao.
vizuri mno, na watakaopata faida zaidi ni Wydad Casablanca ambao ndo wanamiliki yule mchezaji, na anaweza akatengenezea soko zaidi kuuzwa sehemu nyingine, kwa sababu watakuja kuuliza, huyu mchezaji wapi? Huyu ni Wydad yuko kwa mkopo Simba. Kwa hiyo amesajiliwa timu kubwa, ameenda kwa mkopo timu kubwa na anafanya vizuri. Tofauti yake na Clement Mzize, Mzize hajawahi kutoka hata kwenda nje. Lakini kama haitoshi, pressure na kila kitu kaisha naandika, kaisha imeza, anaijua na kadhalika. Kwa hiyo akitoka nje, hata kama asipofanikiwa, ana uwezekano wa kurudi pia Young Africans akajitafuta, kwani wachezaji wangapi wanatoka wanaenda wanarudi wanajitafuta hapa.
Si umeelewa vizuri?
Wanaanza moja.
Wanaanza, yani hamna mtu anaweza akamcheka kwamba tia umeenda kule umefeli sijui na nini. Hapana. Unaenda ukiona umefeli, rudi Young Africans tena. Watakupokea, mtoto wa nyumbani, cheza tena. Toka. Ndio maisha ya mpira yalivyo. Kwa kwangu mimi ukimwangalia Suleiman Mwalimu kwa exposure aliyoipata akiwa Wydad Casablanca, kacheza Club World Cup kumbuka. Lakini kama itoshi pia amekutana na wachezaji wengi ambao technical ability yao ni kubwa, uwezo mkubwa sana, sijui umeelewa vizuri eh? Honestly speaking, narudia tena kukwambia, ni moja kati ya washambuliaji wazawa ambao wana hiyo quality. Wanaenda kuongeza thamani nyingine kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Na Simba walichopiga bingo zaidi ni kwamba wamemuondoa mshambuliaji ambaye kwanza alikuwa hawapi hayo magoli mengi kwa maana Leonel Ateba, lakini pili walikuwa wanamlipia vibali, yani milioni 8 8 8, na wanamlipa mshahara mkubwa, signing fee kubwa, lakini wanamchukua mzawa kwa mwaka mmoja kwa mkopo. Sio vizuri, mshahara wake sio mkubwa hivyo kama ilivyokuwa kwa Leonel Ateba. Hawamlipii vibali, hawafanyi nini. Hiyo si bingo kaka? Na ana uwezo wa kukupa hizo goals ambazo alikuwa anakupa zaidi hata Leonel Ateba.
Mtelezo.
Ni mtelezo namna hii. Binafsi kwangu mimi nafikiri Simba Sports Club wamecheza karata nzuri sana. Yaani ile ni karata dume, sisi tunasema jokeli. Umeona, unamchukua Suleiman Mwalimu, unaachana na Leonel Ateba. Unamvuta Jonathan Sowah, unabaki na Steve Desse Mukwala. Haya, njoo sasa nenda kufananisha sasa na safu za ushambuliaji nyingine. Yanga wana Prince Dube, wana Andy Boyeli mpya, wana Celestine Ecua mpya. Mtu mmoja tu hapa ambaye ana uzoefu ni Prince Dube. Ila hawa wanaokuja wao wote kwa maana ya Jonathan Sowah, Suleiman Mwalimu na Steve Desse Mukwala wana uzoefu wa kucheza hii ligi. Unaenda na safu ipi ya ushambuliaji kaka mkubwa? Tukiwa ukweli, yani watu wanapenda kupaka paka mafuta, mimi sipaki mafuta kaka.
Wewe binafsi utaondoka na safu.
Naondoka na safu ya ushambuliaji ya Simba kwa sababu inakupa uzoefu, wanaijua ligi, wana uwezo, wana kila kitu. Honestly speaking, labda waje watu prove wrong washambuliaji wa Young Africans, kitu ambacho wakitu prove wrong tutawapa credit. Huo ndio uhalisia.
Shukrani sana brother.
Nashukuru sana ndugu yangu.